Habari kwa nyote wanafamilia wa Kibox Media. Najua walio wengi maskini ya Mungu walishakata tamaa na Boss Mchawi season 2 ama msimu wa pili, na wengine walijipa majibu kuwa Bongo Movies ndivyo zilivyo, huwa zinakatishwa tu hovyo, then mnabaki na makasiriko mioyoni mwenu. Perfect. Hayo mawazo naomba uyafute kwa upande wa Chinga Media pamoja na Kibox Media, kwa sababu binafsi huwa natoa update salama yenye uhakika na sina tabia ya kuwapa update ambayo haina uhakika wa namna yeyote ile, kiasi ambacho mnakosa hamu ya movie za Chinga Media. So ondoa shaka, Mungu ni mwema, and ni kitambo sana tokea nitoe update kuhusu Boss Mchawi season 2, even ni kama mwezi mmoja au miwili hivi imepita. Chinga Media walipost information kwamba Boss Mchawi msimu wa pili au season 2 bado inaandaliwa, na wakasema ikiisha Wrong House basi Boss Mchawi season 2 inakuja kama kawaida. Mimi nikachukua time nikasema hapana, hapa lazima nitafute update kwa udi na uvumba ili walau nipate kujua ni kweli tumepigwa ama bado inaendelea. So miongoni mwenu nadhani wengi nakumbuka waliniuliza na nikawapa majibu. Sasa Timothy, sijawahi kata tamaa na nakuomba usikate tamaa wala kusema Chinga Media wanazingua. Hapana, mimi nipo nanyi bega kwa bega kuwapa update mbili muhimu sana. Update ya kwanza itahusu kwa nini movie zinachelewa kwa maana ya Wrong House pamoja na Siri ya Huba. Then update ya pili itahusu Boss Mchawi season 2 inakuja lini na imefikia wapi mpaka sasa. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Sasa twende kazi. Tukianza na update ya kwanza kuhusu sababu za Wrong House pamoja na Siri ya Huba kuchelewa kupostiwa na mashabiki, mmekuwa mkinihoji maswali mengi mpaka naogopa juu ya nini kinaendelea, mbona kama mnachelewa kuposti eh? Mimi nikawa najibu vyema sana kwa ustaarabu kuwa inatoka hivi karibuni, nikiwa na majibu kwamba ni kweli inatoka. So jibu sahihi kuhusu kuchelewa kwa Wrong House na Siri ya Huba ni kutokana na kushuti kazi tatu kwa mpigo. Yaani wahusika wale ambao mnawaona kwenye Wrong House ndio hao ambao baadhi mnawaona kwenye Siri ya Huba, hasa RK. Then hao hao mtakuja kuwaona kwenye Boss Mchawi season namba 2 ama season 2. Hivyo kazi zinachelewa kutoka sio kwa makusudi jamani, bali tunashuti kazi tatu. Je, tuwahi kuposti na kuwapa kazi mbovu au tufanye kazi nzuri kisha tuwape kwa kuchelewa na mambo yakawa mazuri? So nadhani mmejua sababu ya kuchelewa kuposti jamani. Kushuti kazi tatu kwa mpigo sio kazi rahisi. Nakumbuka kwamba Siri ya Huba inashutiwa mjini, isitoshe Wrong House nayo kuna baadhi ya scene au mazingira au mandhari za mjini zinaonekana. So hiyo mijongeo ya safari nenda rudi nenda rudi si jambo dogo jamani, naombeni tuelewe kuanzia leo ipo hivyo. Tukija kwenye update ya pili kuhusu Boss Mchawi season 2, nimezungumza na Imidizo siku ya leo ambaye ni kameramani wa Chinga Media and nilimhoji kama unavyoona hapa kwenye picha kuhusu mazungumzo kadhaa ambayo niliyafanya kupitia WhatsApp, na nikamuuliza, je, Boss Mchawi inakuja after Wrong House kuisha au mtatupatia double? Yaani double maana yake wataupload kazi mbili kwa mara moja, yaani Wrong House na Boss Mchawi zote zitatoka kwa pamoja. Then Emidizo akajibu kwa ufasaha mkubwa sana akasema hivi, hapana, hatuwezi kuwapa double, ila ikiisha tu Wrong House tunapandisha Boss Mchawi season 2 na tupo kwenye hatua za mwisho za kuikamilisha kushuti kama jinsi unavyoona hapo kwenye picha tulivyoweza kuzungumza. So nadhani mpaka hapo hofu na mashaka vipungue. Kama nilivyosema hapo awali, sina update mbovu kwa lengo la kuwapa nipate views tu na subscribers. Hapana, nipo nanyi kuwapa kilicho bora na safi zaidi. So jipange kuandaa bando la kutosha. Boss Mchawi inakuja kama Wrong House ikiisha mapema. Drop comment yako hapo kinijuza ni kwa namna gani ulikata tamaa na Kibox Media imekupatia moyo. Timothy nipo hapa kupokea maoni yako. Cha msingi nita like pia usisahau, nitakujibu kama una swali, na zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili yetu kama Kibox Media family. And if Swahili language is complex over you, you are free to tell me your suggestion by using English language. I will respond it respectively. See you until the next time. Bye.